Vitu gani ambavyo unapiga kwa mdomo? Hebu tu moja solo,
Solo, rhythm, bass, drum, vinanda, kila kitu yani kimekamilika.
Kinanda.
Weza ni wanani, namna gani ya nani? Haleluya, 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 haleluya. Kwanza nimeshazoea kusema sema ya watu wangu nimemdhibiti, asiki wala haoni, tampenda mpaka basi wote wacha wacha waseme.
Hii ni Ayo TV na Millardayo.com. Jina langu naitwa Ali Dreams TZA, reporter wa Ayo TV kutokea Kigoma. Leo bwana, kuna exclusive interview ambayo nimekuelezea ya kijana ambaye of course alikuwa anatambaa kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, clip zake zilikuwa zinasambaa sana akionyesha ubunifu wake wa kupiga gitaa kwa mdomo, lakini huku akiwa anaimba, lakini pia anapiga solo pamoja na bezi, vyombo vya muziki vyote huku akiwa anaimba. Lakini kikubwa yeye alikuwa anapita kwenye mitaa mbalimbali ya jijini Dar es Salaam kuhakikisha anatafuta fedha, anapata chochote huku anawaburudisha watu, anaomba hela ya kujikimu kimaisha. Lakini huyu kijana watu wengi walikuwa wafahamu anatokea wapi. Leo naye kwenye exclusive kutokea Kigoma, kijana anatokea Kigoma. Leo tutajua mengi ambayo katika maisha yake na mambo mengine ambayo pengine ulitamani kujua kupitia yeye. Mambo vipi?
Aise poa.
Uko fresh eh?
Yes, mimi naitwa Abiyudi Onesmo, ni mtu wa Kigoma. Ni nyumbani Kigoma. Mimi nyumbani kwetu ni Buhigwe, lakini mimi napenda kuishi mjini.
Mjini.
Kigoma mjini, yes.
Okay. Umri wako, elimu yako pia?
No, sijasoma, maisha yangu ni kipaji tosha. Vile mitaani kama unavyojua tena tulitoroka skuli.
Kwa hiyo skuli kuingia kabisa au uliishia katikati?
Nilishia njiani.
Darasa ngapi?
Chini sana, yani la pili. Nimeanza kuimba nikiwa mtoto mdogo sana. Yani nimeanza kuimba nikiwa mdogo sana sana sana. Nimeanza kuimba kwenye sherehe ya shangazi yangu. Ndo nimeanza kuimba. Tangu hapo mpaka leo. Nimepita miaka mingi sana sana. Ila nakumbuka nimeanza kuimba kwenye sherehe ya shangazi yangu.
Na kipaji chako ni hichi cha kuwa unapiga biti na kuimba moja kwa moja au kuna kipaji kingine tofauti au unaimba kapela pia?
Ya kapera pia nakuwa naimba, lakini pia kupiga vyombo kama hivi napiga. Yes, kwa njia tofauti tofauti.
Ni miaka mingapi sasa hivi uko na kipaji hiki?
Nesi kama miaka 10 sasa hivi sasa. Kwa sababu tangu 2011, hii ni 2021. Miaka 10 na kitu.
Tueleze safari yako ya kutoka Kigoma kwenda Dar ilikuwa ni nini hasa?
La, unajua kila mtu lazima akimbilie kule kwa sababu Dar ndo mjini, yani Dar ndo kuna mapishi. Na kama unavyoona nilivyoenda kule Dar es Salaam kuna vitu vingine nimeviongeza kwenye uimbaji kwa sababu nimekutana na watu tofauti tofauti na vile ambavyo mazoezi nilikuwa naendelea kufanya mazoezi mengi, kwa ndo imenijengea kunitengenezea kitu kuzidi kipaji changu kukipanua zaidi kwa zaidi.
Tumeona maisha yako ni kuwa unapita mitaani au sokoni, ukiwa watu wamekaa unawaimbia, unawapa kionjo chako, then baadaye unakusanya pesa ambayo watayokupa. Kwa safari ya kwenda Dar ilikuwaje? Hebu tuelezee ilikuwaje, kwa kuungaunga au ulipata zali la mtu kukusupport?
Kiukweli sijawahi kupata zari la mtu kunisupport direct moja kwa moja, ila kwa mara ya kwanza nikiwa naenda Kigoma, nikiwa natoka Kigoma naenda Dar es Salaam, nilienda na unga unga sana. Nilikuwa na unga. Nilianzia kutoka Kasulu, Kigoma Kasulu, nikawa nimepata kahela pale kwa kuimba imba kama unavyoona. Nikawa nimeenda mpaka nikapata kahela kakanifikisha mpaka Kibondo.
Nikaimba tena pale Kibondo, nikaunganisha mpaka Mwanza. Nilivyofika Mwanza, kabla ya kufika Mwanza nilipita maeneo mengi. Yani
Ilikuwa mwaka gani?
sikumbuki kwa sababu ila ni kwenye 2015, 15, 16 ndo nilikuwa ndo mara kwanza kabisa kuingia Dar es Salaam.
Na safari hiyo yote ulikuwa unapanda gari au muda mwingine ukikosa nauli ulikuwa unapiga kwa miguu?
Asilimia kubwa ilikuwa ni mguu, ila ukisimamisha gari sasa mpaka isimame uombe kwenye gari, yani inakuwa ndo hivyo tena. Ni changamoto pia.
Na Dar ulifikia kwa nani?
Ni kwa kiukweli mimi sijabahatika kusema ukweli mbele za Mungu, sijabahatika kulala mitaani kusema kwamba nimelala mitaani. Nilikuwa nikipata hela na lala loji. Kwa ile hela ambayo nakuwa nimepata nachukua eneo nalala, ndio imeweza kunisaidia.
Okay. Tumeona umekaa sasa Dar kwa muda mrefu, sasa hivi umerejea nyumbani. Kabla tujazungumzia maisha ya Dar ya huko, unaweza kutuambia sababu labda ya kurudi nyumbani? Maisha yamekuwa magumu Dar au kuna kitu kingine ambacho umeamua kurudi nyumbani?
Mimi sijawahi kuwa na maisha magumu kiufupi, yani sijawahi kuwa na maisha magumu kwa sababu kipaji changu ni kitu ambacho nikisema kwamba mimi nina maisha magumu mpaka ifikie hatua nitoke Dar es Salaam nije Kigoma, haiwezekani. Kwanza hata watu ambao nawaimbia hawawezi kunielewa. Yaani tofauti ya mimi tu kukubali kwamba mimi nina maisha magumu, watu ninawaimbia kwa kule Dar es Salaam hawawezi wakakubali ukasema kwamba mimi na maisha magumu. Na maisha kidogo yapo kwa sababu kuna kamchango mchango kanakotokea kwa kanasaidia kidogo maisha kuwa mazuri. Unajua msahau nyumbani kwao ni mtumwa. Najua binafsi hata wewe mwenyewe uko nyumbani na unajua umuhimu wa nyumbani kwenu. Kwa nimekuja kuiziona familia. Kuna kipindi niliojiwa na mtu mwandishi wa habari, sikumbuki jina lake, akanishauri nije nyumbani kwamba na muda mrefu tangu 2015 sijaja huku. Kwa nikamwambia basi mimi nitakuja. Kwa nimetenda kile ambacho yes.
Umekuja kusalimia, kuchukua baraka.
Yes.
Okay, sasa tuzungumzie maisha ya Dar kwa miaka hiyo yote. Nataka kufahamu sasa umepiga hatua gani kwenye hichi kipaji chako ambacho unapita mtaani, unakusanya watu, wanakusikiza unavyofanya, unapiga zile drums pamoja na gitaa kwa mdomo.
Kitu ambacho muziki umenisaidia, moja ya kwanza naweza nikasema umenitengenezea hadhi. Yaani muziki wenyewe umenipa hadhi. Kwa sababu na mimi muziki niliutii, niliheshimu kile ambacho nilichonacho. Kwa na wenyewe umenipa hadhi ya kuonekana at least na mimi nini ni mwanamuziki. Kwa japo naweza nikaa nazunguka mitaani tayari bado naonekana kwamba nina hadhi yangu, kwamba na mimi ni mtu ambaye naheshimika, naweza nikakaa na watu watatu wakubwa na wakanisikiliza. Tofauti na mwanzo nikimtembelea mtu nikamsogelea ananiona kama vile akili haipo.
Na hichi kipaji ni cha kuzaliwa, sio kwamba
Yaani hiki ni cha kuzaliwa. Kama huamini kwamba kama ni cha kuzaliwa, kitu kinachokata sana sauti ni maji ya baridi au labda mavinywaji yale ya watu wenyewe wakubwa, kwa siwezi kuyasema vibaya kwamba pombe, no, starehe zile kubwa kubwa. Kwa hiyo inaweza ikakata sauti, lakini kwa upande wangu sijawahi kuona sauti imepaya sana ni mpaka ikapotea labda, ila ilikuwa siku moja tu ndo nakumbuka ya sauti ilikuwa mbaya sana, ilikuwa mbaya mpaka nikajichukia mimi mwenyewe.
kera.
Yaani sikuelewa nimekunywa nini.
Mazoezi lakini wao wanapiga.
Ya mazoezi nafanyaga saa 8. Saa 8 ya night, usiku mkubwa saa 8 ndo nina nani, kwa sababu chumba changu ni kikubwa, kwa nafanya mazoezi hapo hapo nyumbani kwangu. Ase ananiponya,
Ananiponya.
Hale,
Haleluya.
hale,
Haleluya wewe.
Ae, ae, Bwana wangu, ae, ae, tenda mema, ai, asa tenda nipone, tenda nipone, asa tenda nipone, Tenda nipone, twende ubariki. Mimi nina maisha yangu kabisa. Na kama nilivyowaambia, shahidi ambayo ni shahidi ambaye anajua kila kitu ni yule mzee ambaye siku moja nilihojiwa kama waliwahi kumuona. Kuna mzee ambaye nilihojiwa ndo shahidi. Kwa mimi na maisha yangu na yule mzee ndo ambaye amenielekeza namna ya kuishi. Yes.
Okay, maisha ya kutembea mtaani, unazunguka unaimba. Niliona interview fulani hivi kwenye TV unasema huo uko kama chizi, yani namna unavyotembea barabarani kusaka hizo mikwanja. Sometime watu wanakuona ovyo ovyo, watu wakikuona unavyopita unasumbua, unataka kuimba, huwa wengine wanasema nini?
Of course kuna mtu anaweza kusema kwamba ananisaidia alafu hatima yake yani pale tulipokutania yani tukiachana tu yani unakuta yani ndo bye bye, humuoni tena mtu anayekusaidia. Kwa hiyo ni mambo ambayo nimeshazoea sasa kwamba mtu akinikejeli, yani akinisema vibaya, akinisema vizuri, don't care, yani kwamba yote namwachia Mungu. Kwa sababu kama Mungu anaendelea kunipa uhai bado ipo siku nitafanikiwa na kile ninachokitaka kitakamilika, kwa sababu siwezi kuforce kutoka sasa mimi. Mungu ndo anatakiwa afanye njia yake mwenyewe nitoke. Awatumie watu wake nitoke.
Lakini kwa kiasi fulani unafahamika sana,
Yeah, kufahamika nafahamika, ila siwezi kusema Mr.
sio star.
Sio star.
Pengine nataka kufahamu tu pesa yako kubwa ambayo ushawahi kuipata kwenye hii kazi ambayo unaifanya kuimba pamoja na vitu vingine
Ilikuwa milioni 30 ndo pesa ambayo niliikamata kwa mara ya kwanza Mwanza.
Kwa pamoja.
Yes, kwa sababu nilikuwa
Bwana bwana mpunga huo milioni 30 Ilikuwa mwaka gani? Au pengine
ilikuwa ni 2017. Kuna nabii mmoja simjui vizuri, ila yeye ni shahidi pale Mwanza mjini Makao pale maeneo pale kwenye ile gorofa ambapo pale Mwanza ukienda Mwanza sema ambapo Jembe FM walikuwa wanakaa kwenye lile gorofa, ndo kulikuwa kuna sherehe inafanyika ya wanawake, kuna kipindi cha wanawake kikubwa. Sasa kuna nabii mmoja akawa amefanya nini, ameona nilivyokuwa naimba, akawa amesema kwamba nataka tumchangie kila mtu huyu jamaa, tumchangie 10,000 10,000, tumpe kila mtu.
watu walikuwa wengi
Na watu walikuwa wengi, watu wengi sana. Hapo isitoshe alivyosema kwamba watu 10,000 10,000, watu walete 10,000 10,000. Kwa bahati nzuri hakuna aliyeleta hiyo 10,000, kila mtu alileta zaidi ya 10,000.
na zote walikukabidhi wewe.
Na zote nilikabidhiwa. Kuja kuhesabu nikakutana milioni 30.
Aise, na matumizi yake yalikuwaje? Pengine mtu anaweza kusema kwa sababu ulipata pesa nyingi, pengine angekuta kwenye hadhi kubwa, unamiliki mijengo mikali, tena kukuona mitaani kama hivi unazunguka ingekuwa ni ndoto. Hiyo milioni 30 ilienda wapi?
Nimewekeza mazingira, of course lazima uwekeze nyumbani kwenu. Kwa kuna kitu nimekifanya nyumbani kwetu ni cha kuweza kunifanya hata kwamba nikisema niache mziki au kwamba mziki ukisema ufike mwisho, japo siwezi kusemea gospel, naweza nikasemea kwamba maisha yangu yakifikia mwisho tayari ninaweza nikawa na kitu kingine tofauti na mziki, lakini nauamini mziki hauwezi kuniangusha hata siku moja.
Pengine sasa pesa zipo ama zikoje? Maana mtu anaweza kusema
Zinazalisha
yani uliwekeza kwenye
kitu nilielekeza. Yes, kwa sababu mwanadamu kama mwanadamu lazima uishi na akili. Usipoishi kwa akili hakuna atakayeweza kukusaidia. Ili ujisaidie kwanza, ili usaidiwe lazima na wewe ujisaidie.
vitu gani ambavyo umewekeza, labda mashamba au nini, na watu wanaosimamia ni watu gani?
Wazee wangu, ila mashamba asilimia kubwa.
Na pesa nyingine uliziwekeza kwenye mashamba tu ama?
Si unajua tena vijana, sio kwamba utakula hela yote. Mimi siwezi kusema uongo kwamba sio kwamba hela yote utatumia yote kwa ajili ya kuwekeza mashamba, hapana. Kuna hela nyingine, si unajua tena hela haikuwa kubwa na matumizi yanakuwa mengi. Yes, kwa sababu mimi ni kijana, huenda naweza nikaa nimeenda kwenye starehe kula bata, hivyo yani. Kwa usije ukashangaa kwa sababu
Kwa milioni 30 mimi nadhani ni pesa nyingi sana. Pengine mtu mwingine atakuwa anawaza hizo pesa ambazo ulizipata ndio ungezitumia sasa kuwekeza kwenye mziki ili ufike hatua ile ambayo unaitaka. Sasa imekuwaje ukaamua uache kuwekeza kwenye mziki upeleke sehemu nyingine?
nina mipango yangu tayari, na mipango ambayo ipo akilini. Kwa nahisi kwa hilo siwezi kusema nizungumze kwa sababu kila mtu ataona baada ya miezi kama 8. Baada ya miezi 8 kila mtu ataona kila ambacho nahitaji kukifanya. Kwa hiyo Natumaini hilo nisiliongee, ila baada ya miezi 8 nitafute afu niulize kwamba nimefanya nini, kwa utaona.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa pesa kubwa. Hizi nyingine zilizokuwa zinafuata ni pesa za kawaida ambazo zilikuwa unakula zinaisha.
Pesa za kawaida. Na unakula unapata leo, hata kama unaweza ukasema ukapata milioni 1, bado kuna vitu vinatokea. Najua watu wengi wa Nairobi kishapata hela tena ndo hivyo. Alafu mbaya zaidi sijaenda skuli. Kwa natumia akili ya kuzaliwa tu. Kwa ndo hivyo, lakini kidogo kuna namna ambavyo mambo yanaenda, sio mbaya, sio mabaya, sio mabaya.
Kuna clip ambazo zilikuwa zinasambaa sometime, uko na mastaa kina Dogo Janja, wasanii wakubwa wakubwa na kuposti. Nataka tu kufahamu wasanii ambao mastaa wakubwa ambao wanakusapoti mpaka hapo ulipofikia, au ushawafuata kuomba kitu wakusaidie ili wakupush ufike juu, wakakuchomolea nje ama wakakusapoti. Nataka kuwafahamu tu wasanii ambao pengine ni wakubwa Bongo Flava au Bongo Movie ambao wanakusapoti pia, au mnaongea nao kwenye simu
So kwanza naweza nikasema kwamba mtu ambaye kidogo ananishika mkono sana, naweza nikasema Marioo. Kuna namna ambavyo kuna kampani ambayo ananipa. Kwa siwezi kuzungumzia mtu mwingine kabla sijamzungumzia huyo, kuzungumzia kwa wasanii. Kwa sababu ndo mtu ambaye namuona. Unajua ninazungumzia mtu ambaye unamuona ana ushirikiano, ukimpigia simu hata kama una shida saa ngapi anakusikiliza. So Marioo ananisaidia. Kwa kuna vitu vingi ambavyo ananisaidia. Na baadhi ya wasanii kama kina Jux kuna msaada kidogo ananipa, sio mbaya.
na wanakupigia simu fresh.
Yes, naongea nao.
Okay. Na sasa hivi kwa Dar unafanya kazi ya kutembea mtaani hivyo hivyo ama
Tunashukuru mambo yamebadilika sasa hizi karaoke, kuna kitu kinaitwa karaoke, mtu unaenda unaimba, kwa ndo kimenitengenezea jina kwa upande mkubwa. Kwa karaoke
umeajiriwa sehemu?
yes, niko na makubaliano na watu, tunaenda tunaimba kwenye karaoke, kitu chochote kinapatikana.
Kwa sasa hivi pengine sasa issue ambazo unavyopita mtaani, kitu gani kikubwa ambacho unakitafuta? Pesa, support ama ni kitu gani ambacho wewe unakitafuta hasa? Nataka kufahamu.
Sometimes natafuta yani napenda tu, sometimes napenda kuimba, japo naweza nikasema natafuta pesa. Naweza nikawa natafuta pesa lakini so kuimba napenda sana. Yaani moja ya vitu ambavyo navipenda ni kuimba. Na sidhani kama naweza nikamaliza lisaa bila kuimba. Sidhani kama.
Ni nyimbo gani ambazo unapenda sana za gospel ama Bongo Flava?
Gospel, napenda gospel sana. Napenda sana.
Hebu tupe tu bana, umesema kwamba huwezi kumaliza muda hujaimba, hebu tupe kapela kidogo ili tusikie kidogo.
Oh, ah, Jina lako linatenda mema. Wewe ni Mungu mwema, unatawala. Wewe ni mfalme, oh, unatawala. Okay, tuko kwenye maongezi, sorry.
Bwana, hiyo ilikuwa ni kionjo tu, pengine tutaangalia mbele, tutaweka vionjo vingine. Niko naye napiga story hapa. Nataka kufahamu sasa hivi wazazi wote wapo ama na ndugu kwenu mko wangapi, pia wanakusapotije kwenye hichi ambacho unakifanya?
So kitu ambacho ananisaidia sana kikubwa familia yangu ni maombi, na ndo kitu ambacho niliwaambia wanisaidie, kwa sababu sioni msaada mwingine zaidi, kwa sababu nyumbani hapa hapa so familia ye pesa. Kwa hiyo naambia nisaidie tu maombi, kuniombea, na maombi yao nasaidia, kwa sababu kama napata mtu ananiposti, napata mtu ananiposti, tayari kuna sehemu nakwenda pia. Kwa sibaki pale pale, kuna mahali nakwenda. Kwa hiyo ni msaada mmoja mkubwa pia ambao mimi mwenyewe ndo nimeuomba na unatekelezwa.
Okay. Maisha ya Dar mwanzoni nilivyoingia, pengine watu walikuwa wanasema, watu wengi wao wanasema bwana usiende mjini una issue nini ile ya kufanya. Wewe mara ya kwanza ulivyoingia Dar hakukuwa na ugumu wowote kwenye maisha ya kuishi?
Hamna ugumu, ila ni kweli kama unavyoambiwa kwamba Dar es Salaam bila kazi huwezi ukaishi. Ni kweli, na nalizungumza na mimi kwa namna kubwa, kwa upana sana, kwa sababu mimi nihisi kwamba wanaoferi sana sio mwanaume bana, mwanaume anatafuta sana.
Unapambana.
Yeah. Kwa sina uhakika kwamba mwanaume niona analilia shida, hata mimi ninaboeka nikiona mwanaume analilia shida wakati vya kufanya vipo vingi. Kwa nizungumze kitu kwamba ukiona mtu umeenda Dar es Salaam ukaona ni maisha mabaya, unajua kuna kitu unatakiwa ukifanye na ukikifanya utakifanikiwa, ila hujajua unatakiwa ufanye nini. Kuna mtu mwingine anaweza kuhisi kwamba ubunifu wake ni kwenye bodaboda, au akahisi kwamba yani kila mtu anafanya anachokiweza, lakini naona unaweza usifanye mziki ukafanya kucha, ukaona tengeneza kucha, ukabuni kucha. Naona vijana wengi wamejishughulisha na hicho kitu. Kwa hata mimi kidogo maisha yangu angekuwa ni magumu kidogo kwa upande huo, ningejishughulisha nani vitu kama hivyo, ningekuwa mtu ambaye natengeneza kucha, naona ndo kitu ambacho kidogo kina maslahi. Lakini kwa upande wa muziki ambao ninaofanya kidogo inanilipa kidogo, inanisaidia. Sisemi kwamba naongea uongo, nazungumza ule uhalisia, kwa sababu nikisema niongee uongo na Mungu aliye mbinguni ananiona, kwa lazima mimi niongee ule uhalisia. Kweli watu wananisaidia. Watu wananisaidia sana sana. Kuna watu ambao wananisaidia kwa kiwango kikubwa.
Nataka kufahamu tu, pengine tumeona wasanii wakubwa kama Bongo Flava wanakusaidia. Nataka tu kufahamu kwenye upande labda wa viongozi wa serikali, viongozi wengine wa kisiasa ambao walishakusikia kipaji chako wakatamani kukusaidia au walishakusaidia kabisa.
So nisiwezi kuongea uongo.
Lakini kwenye matamasha si labda siasa, kampeni nini unashiriki mambo ya birthday party, pengine hujakutana na mtu yote ambaye akaona bwana ngoja nikushike mkono,
So naweza nikasema ukweli kabisa, sijawahi kukutana na mwanasiasa. Kwa ningekutana naye kuna mahali ningekwenda. Kwa na uhakika sijawahi kukutana naye, ila nimekutana na watu wenye pesa. Lakini nashangaa sijui namna gani, yani sielewi.
au pesa unazitumia vibaya, pesa unazozipata unazokupa.
Pesa ukiitumia vibaya unaweza ukaipata tena. Ikienda kwa mtu ambaye anaitumia vibaya haiwezi karudi tena. Usipoiheshimu pesa na yenyewe haiwezi kukuheshimu. Kwa na uhakika pesa ninaiheshimu na ndio maana inaendelea kuja.
Okay.
Yes.
Nataka tu kufahamu unatamani msanii yoyote wa mkubwa mastaa ambaye unatamani siku moja mwingie studio mfanye ngoma, mfanye collab pamoja, ni wewe na yeye, msanii gani ambaye unatamani na anakuinspire?
So nilimwambia Mario, akawa ameniambia kwamba tutairudia ile nyimbo Mama Mina. Yeye ndo aliniambia kwamba tuirudie ile nyimbo Mama Mina. Kwa na
Kwa kuirudia kama vile ulivyokuwa unaimba au hebu kwanza wakumbushe watazamaji kwanza.
yes, kwa vile nilivyokuwa na jina lako linaponya, Mwokozi we linaponya. Jina lako linaponya, Mwokozi we linaponya. Haleluya.
Haleluya Bwana.
Haleluya Baba. So kama hivyo.
Kwa hiyo alitamani mfanye, muirudie, mfanye kama cover.
Yes.
Na pesa alisema atatoa mwenyewe ya studio hapo.
No, hakuniambia kwamba nitafute pesa, aliniambia kwamba mazingira mazuri tutatengeneza. Bahati mbaya tukawa tumepotezewa, baba yetu akawa ameondoka.
Mheshimiwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yes.
Kwenye maisha ya utafutaji katika siku zote kuna mambo ambayo pengine yanakatishana tamaa. Nataka tu kufahamu wewe umeingia kwenye masuala ya music, kitu gani ambacho kilikufanya yani kilitokea kidogo ukate tamaa, uachane na ndoto zako za kuwa star mbeleni, kutafuta tena fedha kwa ajili ya muziki?
So kuna vitu vinakatisha tamaa. Of course kuna mambo yanakatisha tamaa, ila siwezi kufika mwisho nikasema kwamba niache kuimba. Kama nilivyokuambia, so napenda kuimba. Hata nikiwa nalia naweza nikatamani tu kuimba. Hata kama naweza nikawa nipo kwenye majonzi kiasi gani, mimi natamani kuimba tu, kwa sababu siwezi kusema kwamba niache kuimba kwa sababu Mungu ameshanipa na matokeo nayaona, kwa sababu kila siku kipaji changu kinabadilika. Kwa kuna vitu vinanikatisha tamaa, ni vingi tu.
Ni vingi. Wakati mwingine unaweza ukamwambia mtu anakukatisha tamaa na kuambia kitu ambacho yani
Kwamba uwezi au
mtu mwingine anakuambia sasa unavyoimba wewe unajitia kama chizi, unajiona kama chizi.
unaimba imba nini?
Sasa ukiangalia mtu kama huyo sasa siwezi kusema kwamba nigombane naye wala nikwazane naye, ila namwangalia tu basi vile anavyoweza, anavyoona kwamba naishi hapo tu. Siwezi kusema nifanye kitu chochote, kwa sababu hata nikisema nifanye lolote bado inakuwa haina maana kugombana.
Kuna watu wengine wanakupongeza au wakuambia kipaji chako ni kizuri.
Ya, watu wananipongeza. Unajua unaambiwa hivi kwenye msafara wa mamba kenge hawakosi. Kwa unajua kuna watu wengi wananisupport, wananiambia maneno mazuri tena yanayonitia moyo sana sana sana. Kwa na mimi nafurahia kwa wote ambao wananipa maneno mazuri, kwa najisikia vizuri na mimi. Yes.
Nimeona bwana unapiga vitu gani ambavyo unapiga kwa mdomo? Hebu tu moja solo,
Solo, rhythm, bass, drum, vinanda, kila kitu yani kimekamilika.
Kinanda. Unapiga kwa mdomo.
Yes.
Na vitu gani ambavyo unaweza kupiga huku ukiwa unaimba?
Kuvipiga live hapana.
Uona una mix mix.
Yes.
Lakini vinaleta mtu anasikia kabisa raha fulani.
Yeah, inaleta ladha nzuri.
Okay. Nataka kufahamu tu pengine ukipata nafasi ya kwenda studio kwa ajili ya kuimba track yako au ya kufanya track yako, hutotamani producer vifanye, unataka wewe viingize kwa mdomo.
Kuna nyimbo ambazo basi nitakuwa nafanya kwa kipawa changu Coco Studio, na nyimbo zingine nitakuwa nafanya na waachia, nawapa na wao hela. Nawapa na wenyewe hela, kwa lazima utoe hela tu, iwe isiwe lazima utoe. Kwa nitakuwa nafanya kama nilivyorekodi nyimbo zangu zipo Dar es Salaam, na niliwaambia kwamba nyimbo zangu nataka nizirudie upya kwa sababu kuna vitu ambavyo nataka nifanye kitu ambacho hata mtu akiendelea kukisikiliza, akisikiliza leo asitamani kukiacha, yani atamani tena kukisikiliza. Yes.
Sasa mimi nachotaka kufahamu sasa hivi pengine Watanzania wakusaidie au hata wale watu ambao ni wadau wa masuala ya music, wanatamani, wamesikia kipaji chako hicho kimekuwa tofauti na watu wengine, unatamani mtu ajitokeze akusaidie nini hasa?
Mimi niliwaambia watu na huwa nazungumzaga yale yale, mimi sirudiage maneno. Mimi nimewambia wao nipe mashow tu, nipewe kazi. Yani wanilite kwenye kuimba, wanialike, yani watu wanialike, wasiogope, yani wanialike, wanipe.
Kwenye harusi, kwenye mata.
Yes, watu wanialike. Kwa miko bado naona kama vile imepungua. Kwa natamani tukikubwa zaidi wanialike, lakini kama kuna mtu ambaye anataka tufanye kazi namkaribisha, tutaongea, taleta mawazo yake kwamba nataka iwe, na nitamsikiliza. Kwa sasa hivi niko huru sasa kufanya kazi.
Ulisema kwamba umepata hizo pesa milioni 30 nyingine umeweka kwenye mashamba. Nataka kufahamu vitu vingine vidogo vidogo ambavyo ulivifanya nje na mashamba.
Kujenga pia, nimejenga nyumbani kwetu vyumba viwili, ila ni pazuri kwa sababu ukijenga afu sasa hivi ndo natakiwa nitengeneze na cement, niweke lipu, nitengeneze nyumba ya kisasa.
Vyumba vingapi?
Ni ndogo lakini inakuwa official, inakuwa ya kisasa. Yes.
Da, unarudi nini bwana? Unarudi lini?
Kwa watu wa Dar najua mimi sicheleweshi. Nikitoka Kigoma lazima nipitie Mwanza.
Kwa Mwanza.
Napita Mwanza naenda Dar.
Na unaenda kwa basi.
Afu naenda Dodoma pia.
Okay. Kuna mwaliko ni?
Ya, na mwaliko pale Dodoma kwa watu wengi tu, waandishi wa habari waliniambia nataka kuniona. Kwa na mwaliko nitapita kama mwezi mmoja tu nitakuwa nimefika Dar es Salaam. Mwezi wa 5 nitakuwa niko Dar kama nitakuwa nimechelewa.
Namna gani sasa watu ambao wanaweza kukupata? Maana tumeshazoea kwamba sasa hivi watu wamesha teknolojia imekuwa, watu wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii, Instagram au nini, ma WhatsApp. Wewe watu wakikutaka wanakupataje kwa haraka haraka?
Ni simu yangu. Yes. Sisi tutaipitisha namba yangu pale chini kama itawezekana, kwa sababu
Tutaiweka. Na pengine ukihitaji hapa
afu sijaikariri pia.
tutaiandika.
Kwa tutaiandika, tutaiweka, mtu kinihitaji utaweza kunipata. Ila naomba niwaambie kitu kwamba nawapenda.
Nitazidi kujiongeza kwa kipaji changu, nizidi kufanya, ila pia nahitaji kazi. Yaani nahitaji wanipe kazi watu. Kiongozi wetu mwenyewe baba yetu alisema hapa kazi tukona, mimi nataka nifanye kazi. Kwa sasa hivi nipo kikazi. Kama kuna mtu ambaye anahitaji kufanya kazi na mimi aje tufanye kazi. Niko tayari kazini.
Bwana ni kijana huyo ambaye ni mtundu wa kupiga vyombo kwa kutumia mdomo, gitaa, bass na mambo mengine mengi. Of course tumefanya naye interview kutokea hapa Kigoma na ni mzaliwa wa Kigoma, lakini maisha yake kwa sasa ni Dar na ameamua kutafuta maisha huko Dar, lakini kuna vitu vingine amesema amewekeza kwa hapa hapa nyumbani, licha ya kupata pesa kidogo kidogo amekuwa anawekeza na vitu vingine. Mimi nataka tu utupe kionjo kingine tofauti, pengine kwenye nyimbo za Zilipendwa vile uchanganye mle ili tusikie radha tofauti tofauti.
Naipiga kisasa utaniambia ni nyimbo gani? Jirani, jirani yangu we, nimekukosea nini? Jirani, jirani yangu we, nimekukosea nini? Kila ninachokuomba jirani, mwenzangu wanikatalia. Sasa nikueleweje jirani yangu? Sasa nikueleweje jirani yangu? Mimi na wewe ni kitu kimoja.
Haina maana, haina maana.
Oh, Mimi na wewe ni kitu kimoja. Thank you.
Bwana, nikushukuru kwa muda wako bwana, tumepiga story nyingi.
Asante. Asante.
Nadhani Watanzania wataweza kutafuta kwenye hizi namba ambazo zinapita chini.
Yes.
Mtu akitaka kufanya kazi na wewe nadhani atakuja. Nakushukuru bwana. Kwa hiyo
Lakini pia ongee na wewe pia. Yes, na wewe pia naomba mtu akiwa ananihitaji akiona anipati aongee na wewe direct.
mimi nitakutafuta kwa sababu nafahamu na unapokaa itakuwa rahisi sana, tutatafutana.
Yes. Tunatafutana.
Nakushukuru bwana kwa time yako.
Okay. Thank you.
Bwana, nilikuwa na Abiyudi.
Abiud hapo nimemiss nyumbani kwetu Kigoma. Nilikuwa nimepamiss, pamebadilika bana.
Nilikuwa napiga story na Abiyudi kutoka Kigoma, mtaalamu wa kupiga gitaa kwa mdomo, lakini pia vyombo vingine solo na drum, vitu vingine. Umepata kumsikia aliyozungumza na maisha yake kutokea hapa, mengine sasa hivi anataka arudi Dar na anaeleza mziki wake uko Dar. Na nyuma ya kamera alikuwa ni director Oju Blandi. Jina langu naitwa Dreams TZA kutokea hapa Kigoma, na tulikuwa tunapita mitaa mbalimbali na kijana huyu kuonesha ubunifu wake, na watu wametoa maoni yao. Tumepiga story na mama pamoja na vijana na wazee pia wameamua kutoa maoni kwa kile anachokifanya kijana huyu na kipaji chake. Hebu wasikilize maoni yao wa Tanzania wanaoishi Kigoma kutokana na kipaji cha huyu kijana.
Maoni yangu kwa mimi binafsi, kwanza inabidi kitu kimoja aende kwa mbunge, kwa sababu mbunge ni tuna sasa hivi tuna mbunge kijana Mheshimiwa Kilumbe Shaban Ngenda, na katika moja ya ahadi zake aliahidi kwamba atainua vipaji vya vijana. Kwa mimi nilikuwa namshauri ndugu yangu, yani kwa kibongo bongo ama kitaa hivyo kwenda anachangisha hivyo, yani itamkosti sana, kwa sababu jamaa anaweza na ana uwezo na kipaji. Mimi kwa maoni yangu aende pale ofisi ya jimbo pale kwa mbunge, amsikilize mbunge, anaweza akamsaidia, kwa sababu moja ya ahadi zake ni hizo hapo, kuinua vijana.
Lakini unaonaje kitu ambacho anakifanya hiki?
Kitu anachokifanya kiko poa, kwa sababu hapo nimemsikia yani anaimba, anapiga beat, yani mpaka ile bass gigi, yani unalisikia yani. Yani mimi namkubali sana.
Yaani huyo mtoto nahitaji msaada, mumsaidie tu, ana uwezo wa kuimba vizuri na kucheza na msifu Mungu vizuri.
Bana Abiyudi, sogea kwanza hapa ndugu yangu. Kwanza mimi nikupe hongera.
Thank you.
Sawa, yaani una kipaji tofauti kabisa, una kipaji Mungu kakupa.
Asante sana.
Umeona? Sema kitu ambacho nilikuwa nataka ni waelezee watu ni kwamba watu wa namna hii. Unajua mtu anaweza kaimba kama hivi, mtu anachukulia kwamba yule mtu ni aje. Mbona atupigia makelele? Lakini ndani yake kuna kitu. Ndio maana anaamua kufanya hivyo. Kwa sababu kitu ambacho anakifanya mwenyewe anajua kwamba mimi nafanya nini. Tujaribu kuwasupport watu wa hivi.
Ukimwona kapendeza, utafikiri katoka mbinguni, mtoto mkali, kaumbika mama, na hisi kama nilishawahi kumwona, kafanana na nani hivi, ni nani huyo? Pindi fulani yo kama namjua, mia ye. Yeah. Kipindi fulani kama namjua.